Uchaguzi wa useneta kaunti ya Machakos umewavutia wagombezi 15. Katika kila mjadala na pita pita za huku mjini, kitovu chenyewe utapata ikisemwa ni Kavindu, Ngengele au Katuku. Ni kutokana na ushawishi wa kisiasa uliopo kuwapa kipaumbele wahusika, haswa ikizingatiwa kwamba wale wanaosukuma ngarambe ya siasa wanalenga kuwania urais mwaka 2022.
NASA hawa. NASA UDA. NASA Yuda. NASA Katuku. NASA Mutua. NASA wote.
Wagombezi wa vyama ambavyo havijapigiwa upato zaidi ama hata wale huru nao wameachwa upweke. Hata vyombo vya habari haviwaangazii sana, labda kwa imani kwamba kwao ni kupanda mchongoma.
Na tumeona hata kuna former principals ambao wamesimama, na kwa hivyo si jambo lililo geni sana kuona watu kama hao wakishinda, lakini litakuwa jambo la kushangaza sana kama mmojawapo wa wale wanaonekana kuwa wadogo ataibuka kuwa mshindi. Na iwapo hivi vyama vidogo vidogo vitaushinda, mojawapo wa vyama vidogo vidogo kitaushinda uchaguzi wa Machakos, sioni jambo hilo likitatiza sana mpangilio wa siasa za Machakos, kwa sababu siasa za 2022 itategemea sana ni nani atakuwa akigombea kiti cha urais.
Kwa kurejelea chaguzi ndogo ambazo zimekuwepo tangia ule wa Makadara mwaka 2010, ambapo Gideon Kioko Mbuvi almaarufu Sonko aliwabwaga wanasiasa tajika Reuben Ndolo na marehemu Dick Wathika, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahisi kwamba siasa imebadilika pakubwa, japo iwapo fahali watazidi kupigana basi huenda asiyetarajiwa akapita.
Ni kweli kwamba katika siasa za Kenya tumeona jambo hilo likifanyika, lakini tofauti kubwa iliyo katika uchaguzi huu wa Machakos ni kwamba atakayeshinda, kwa sababu wa muda mfupi ambao umepeanwa huu uchaguzi mdogo ufanyike mwezi wa Machi, utahitaji labda uwe umejulikana sana katika kaunti la Machakos, ama huwe na pesa chungu nzima, unaweza kukimbia kutoka upande mmoja wa kaunti kufika ule mwingine, ama uwe na uzoefu ama wajulikana sana katika grassroots.
Kwa imani kwamba wao pia ni tosha, je, huenda tukashuhudia hali kama ya Makadara, Msambweni, ama itakuwa ni iwe yawe tu? Akili kichwani. Caleb Ratemo, Undugu TV.